Mafanikio yangu mimi na malengo yangu ilikuwa ni kupata leseni, na nashukuru mkuu wa wilaya na viongozi wake na akiwemo na DTO kwa kutupa ushirikiano baada ya kuomba tupate mafunzo. Nashukuru mafunzo nimeyapokea vizuri na nitaendelea kuyatumia na nitakuwa makini barabarani ninapokuwa natembea, naangalia alama za barabarani. Napostahili kusimama natakiwa nisimame, napostahili nisisimame nisisimame.
Nimeona wakati mnaingia hapa baadhi yenu hamjavaa kofia. Hapa hamjavaa kofia. Manake mlikuwa shuleni, mmesoma, mmehitimu, lakini bado hamjatekeleza masharti ya kuwa madereva. Tumeelewana? Sasa ninyi pia ni rafiki wa serikali. Manake hatutegemei hizo pikipiki zenu kubeba vitu haramu. Hatutegemei hizo pikipiki zenu kuwa ninyi ni adui wa serikali. Mkimwona askari unamkimbia, wakati unatakiwa uwe naye karibu kwa ajili ya kukuweka sawa na kukurekebisha pale ambapo umesahau. Kwa hiyo niwaombeni vijana, hivyo ni vifo. Hapo hapo umekalia kifo. Manake bodi ni wewe, afu chenyewe ndio kinatembea. Manake ukienda tu mlama kidogo unalala nayo. Ukilala nayo manake tumepoteza nguvu kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Niwapongeze sana wilaya ya Tanganyika kwa kuona umuhimu wa kuendesha mafunzo haya kwa wajasiriamali hawa, kwa maana madereva wa pikipiki hizi maarufu kama bodaboda, ili wawe na uelewa mpana mkubwa wa sheria za usalama barabarani, kwa sababu wengi wa vijana wamekuwa wakiendesha hizi pikipiki lakini bila kuwa na uelewa wa sheria na taratibu za kuendesha hizi pikipiki hasa wakiwa barabarani. Nikiamini kwamba wenzetu wa chuo cha VETA pamoja na jeshi la polisi ambao wamefanya kazi nzuri ya kutoa mafunzo haya kwa vijana, kwa maana wapate skills na knowledge ili waweze kuendesha hivi vyombo wakiwa katika hali ya usalama. Nikiamini kwamba mtakuwa ni mabalozi wazuri kwa hata madereva wenzenu ambao hawajapata mafunzo haya, basi wakatumie nafasi hiyo kuweza kujifunza. Lakini nikiamini kwamba kuanzia hapa sasa yamezungumzwa vizuri hapa na Mheshimiwa Mwenyekiti pia wetu wa chama kwamba hatutarajii sasa tukutane na hizi ajali ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo niwaombe sana na nitoe rai kwenu kwamba yale mliojifunza msi kwamba limeingilia huku limetokea huku. Tunaomba mkazingatie sheria za usalama barabarani. Tumekuwa tukipoteza nguvu kazi kwa sababu pengine ya kutokujua ama kwa sababu ya uzembe, lakini sasa ni muda mwafaka, na ndio maana sana nawapongeza sana waheshimiwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na jopo lako kwa kuona umuhimu wa kuendesha haya mafunzo kwa vijana wetu, nikiamini kwamba mafunzo haya tutafanya sasa kwa ngazi ya mkoa wote kuhakikisha kwamba hawa madereva, kwa maana vijana wa bodaboda, wapate mafunzo ili waweze kujua sheria na taratibu za uendeshaji wa hivi vyombo. Ni kweli hapa Mheshimiwa Mwenyekiti pia amezungumza kwamba wengine hawajavaa mahelmeti, lakini siku hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hata hizi pikipiki wanazitoa hata hizi side mirrors. Sasa ukijiuliza haraka haraka kwa nini zinatolewa, ni kwa sababu tu ya mbwembwe. Lakini nikiamini sasa baada ya haya mafunzo kila kitu sasa kitakwenda kwa kuzingatia sheria, taratibu na kama ambavyo mafunzo yameweza kutolewa kwenu.
Kwa niaba najua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yupo hapa, mkurugenzi yupo na viongozi wengine, lakini sana na DTO wetu wa Tanganyika, kwamba tukuahidi sisi kama halmashauri, lakini kama Wanatanganyika kwa ujumla, tuna wadau wengi sana ambao tutahakikisha kuendelea kutoa mafunzo kwa maana ya kufadhili kutoa mafunzo kwa vijana au waendesha pikipiki yote kwa wilaya, kwa sababu najua idadi ya vijana inaendelea kuongezeka, lakini mahitaji ya sisi tunaosafirishwa inaendelea kuongezeka na vijana wameiona hii kama ajira. Sasa ili iendelee kuwa ajira endelevu, lakini isiyokuwa na matokeo mabaya hasa ya hizi ajali ajali, ni kuendelea kufadhili kutoa mafunzo kwa vijana. Kwa hiyo mkuu, tukuahidi kwamba sisi kupitia viongozi wote wa wilaya tutaendelea kufanya hilo.